Majina yangu naitwa Dr. Ernest Francis Mabonesho, Kaimu Mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma, na tuko hapa Tabora leo kwa ajili ya baraza la chuo. Kwa hiyo wajumbe wa baraza kwa pamoja waliamua kitu kimoja, kurudisha nani kwa jamii, social responsibility. Tukaamua tukafanye usafi. Tulikuwa na maamuzi mawili, aidha kwenda kutoa damu, lakini kwa sababu ya muda tukaona kutoa damu inakuwa ni kazi, basi tukaamua kwenda kufanya usafi hospitali yetu ya Kitete, kwa sababu hii hospitali na tuna chuo chetu hapa cha utumishi wa umma kampasi ya Tabora. Hivyo kwa ujumla wetu baraza, wajumbe wa baraza pamoja na chuo chetu cha utumishi wa umma kampasi ya Tabora, tuliamua kwa pamoja kabisa kwamba leo asubuhi saa 12 tuamkie hapo Kitete tukafanye usafi. Kwa tunafanya usafi kwa sababu ni hospitali yetu, lakini pia tuna vijana wetu ambao wanasoma hapa katika kampasi ya Tabora, lakini pia tuna watumishi wa kampasi ya Tabora, wote wanapata huduma hapa Kitete. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tukaona ni vyema kwenda kufanya usafi. Kitete ni hospitali yetu ya mkoa na ni hospitali ya zamani na ina historia kubwa, na sisi tuko jirani sana na Kitete hospitali. Kwa tulipoangalia maeneo ya jamii mengi ambapo wengi wanakuja ni Kitete, na swala la usafi ni swala muhimu. Tunazibua kwa mfano mitaro hii ilikuwa imeziba kabisa, na sasa tumeshaizibua, inaweza ikafanya kazi, lakini pia kwa ajili ya afya ya watumishi wetu, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tukaona ni sehemu ambayo itatufaa sisi kufanya usafi. Ningependa sana kwa sababu watu wajitokeze kuja kufanya, kwa sababu hii shughuli ya kutoa kurudisha kitu kwa jamii, yani social responsibility, sio issue ya kitaasisi tu, hata watu binafsi. Tunaona vijana wanafanya jogging barabarani na nini, wakati fulani badala ya kufanya hiyo jogging ni vyema wakaenda pale wakafanya usafi, inasaidia. Lakini sio hapa tu, tuna maeneo mengine, kwa mfano magereza, tuna maeneo mengine ambayo inaweza ikawa ni msaada mkubwa. Kuna sehemu za kulelea watoto wadogo wasiojiweza, kuna sehemu nyingi. Kwa hiyo sehemu zote zile zinahitaji watu ambao afya zao ziko vizuri kwenda kusaidia. Kwa hiyo ningetamani sana watu ambao vijana, especially vijana ambao wanafanya hizi jogging wangeangalia mabadiliko kidogo. Wanafanya hiyo jogging lakini mwisho wa siku wanamalizia kufanya usafi. Itasaidia sana. Lakini pia na taasisi zingine, kuna vyuo, kuna mashule. Miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunajitolea sana kwenda kutoa damu, na vijana bado wana nguvu, bado wana afya, miili yao ina uwezo wa kutengeneza damu kwa urahisi. Kwa hiyo ingependeza zaidi kama na wao wangeendelea kujitoa kwa ajili ya kwenda kutoa hata damu. Sio lazima usafi, lakini unaweza mkatoa hata damu kwa ajili ya wagonjwa, kuwasaidia wagonjwa. Wengi wanatoka vijijini, wengine uwezo hamna, wanakosa mahali pa kupatia damu. Asante sana.